Kolongolo, William Samoei Ruto. Ile barabara ingine kutoka Turbo kupitia Barberton kukujia nini Kisawai mpaka posta ya Endebess inawekwa pia lamu kupitia William Samoei Ruto. Tunaelewana? Sasa jamani, ule mzee akitendawili na amekuja anazunguka zunguka hapa, hata anatuletea upepo kwa nyumba, eh?
Nampeleka
Hata anatuletea upepo kwa manyumba za watu. Si tumuweke wheelbarrow tumsukume aende Bondo, si ndio? Tumuweke wheelbarrow tumsukume aende Bondo, si ndio? Kwa sababu tangu 1982 mpaka wa leo hiyo mzee ametusumbua sana, amesumbua Kenya mzima, si ndio? Imefika wakati ya kuambia huyo mzee aende apumzike. Watu wetu wengi hapa mlikuwa mnalima forest, mnapanda mahindi. Mimi nimeenda kule bunge, nimeita Keriako Tobiko, amesema watu wapange mahindi. Ile amekataa ni bwana Ojwang, County Commissioner, na ule DFO. Mimi nasema namna hii, Ojwang si ni mtu anatembea, na kwa sababu anafanya ile kazi anatembea, hiyo kura anatembea hapa hakuna. Hata alileta hapa mambo ya kutibu watu, sijui alitibu mnyoo na nini, mabati ikapotea, si ndio? Upepo ikakuja, yeye pia atembee, si ndio? Tunaelewana? Gavana yetu ni Chris Wamalwa, tunaelewana? Kwa sababu tunataka mtu mwenye anaelewa sisi, mtu mchapakazi, mtu ila ako na mpangilio. Sisi katika Kenya Kwanza tumesema ikifika mwaka hii tutengeneze serikali, Western Kenya itapata kilomita 1,000 ya lami. Kati ya hiyo kilomita 1,000 ya lami, Endebess tutapata kilomita 100. Hii barabara yenu kuteremka hapa kwenda Njoro, Thika, kuelekea mpaka Katuke, tutaweka lami. Ikienda namna hiyo itokezee Molem, tutaweka lami.
Sawa.
Hii ya kupanda kwenda huko juu Kiptogot, Haman Kiptogot mpaka kule Kasheber, tutaweka lami itokezee upande hiyo. Tunaelewana?
Ndio.
Hii Endebess itang'ara. Wakati mliponichagua stima ilikuwa imekafa 13%. Leo tunapoongea electricity coverage hapa ni 65%. Na hata nyinyi mnajua juzi nimesema nataka tuweke high mast, ile stima ya kumulika high mast tuweke Soko Mjinga na pale kwa Habitat. Na watu ya Kenya Power wamekuja wamepima, si ndio? So hapa tuko mbioni. Nyinyi mumeona mashule nimeanzisha. Wakati nimechaguliwa primary schools ilikuwa 40. Saa hii tunapoongea tuko na 65 primary schools. Ama hii Amani ikiwa mmojawapo ya primary schools changa. Na hii shule iko na watoto 1,200. Nimeanzisha mradi ya watoto ya ECD kukunywa maziwa, si ndio? Secondary schools tulikuwa naye 7. Saa hii tuko na secondary schools 25. Hatukukuwa hata na basi moja na mbili nimeanzisha, itakuja 27. Hatukukuwa na maziwa na nini na basi kwa shule. Saa hii tuko na buses 13. Chapata ikiwa na moja, Anderson ikiwa na ingine, Naifam ikiwa naye, St. Francis Kasisi Karonga iko naye. So kwa hii miaka yenye nakuja nitawekea nyinyi Njoro hapa, si ndio? Hata hapa hamkuwa na maji ya kukunywa, si nimewachimbia maji? Sasa utakunywa maji yangu na kupika nje?
Hapana.
Si wewe utakuwa unanifanyia haramu? Sio itakuwa laana? Wewe nakunywaje maji yangu na kuja kupoteza kura?
Kura ni ndani.
Eh?
Funga mdomo.
Na MCA yangu jamani, MCA yangu Chakali, simumpatie kura jamani, kwa sababu nyinyi mlifanya nominations, si ndio? Na mkanipatia Chakali kwa UDA, simumpatie kura jamani, eh?
Tunaelewana? Mimi nawapenda na nina hakika kwamba mtanipatia nafasi ingine ya kuweza kuongoza nyinyi ili tuweze kufaulu, kwa sababu William Ruto akiwa State House, si mimi nitakuwa jikoni? Kazi nitahakikisha mnapata kazi, watoto wenu wanapata kazi, wanakuwa walimu, wanaingia polisi, wanaingia jeshi, madaktari na mambo ingine. Na mtarudi forest kupanda mahindi, na ile atakataza nyinyi kupanda mahindi tutamfuta kazi. Tunaelewana? Si mimi nitapiga tu simu na anafutwa kazi. Kwani forest ni ya mama yake? Forest ni yetu, kwa sababu sisi saa hii tuko na njaa, korokoro shilingi 200. Watu yetu angekuwa anapanda forest mahindi, hatungekuwa na njaa, tungekuwa na pesa mfukoni. Tunaelewana? Na William Ruto amesema kila constituency tutaweka pesa milioni 100 ya watu ya bodaboda, watu ya mama mboga na biashara ndogo ndogo. Wewe unaomba hiyo pesa, ukiomba 120,000 kununua pikipiki, baada ya mwaka mzima unarudisha hiyo 120,000 pamoja na faida ya 6,000. Saa hii ukichukua pikipiki kwa mkopo unalipa 300,000, na hiyo inawauma, inaleta umaskini. Hata jioni ukirudi nyumbani hauna pesa ya mama nyumbani na watoto. Tunaelewana? William Ruto amesema bei ya mbolea imekuwa juu. Tukichukua serikali tutapunguza bei kutoka 7,000 hadi 2,500 ili watu yetu wapande chakula, wawe na chakula ya kuwatosha. Pia tutakuwa na kadi ya NHIF kwa wananchi wote. Wewe kama hauna pesa ya kulipia, serikali itakulipia, so that ukienda hospitali wewe unatibiwa na unaenda nyumbani. Tunaelewana? Na unapewa dawa. Na hii inafanyika nchi zingine, South Africa, Rwanda na manchi zingine. Tunaelewana? Hatutaki watu yetu waumie kwa sababu ya gharama ya hospitali. Mimi sitaki kusema mengi kupita hapo. Nawapenda na nina hakika kura mtatupatia. Nataka kuona kwa mkono, mkono, kura, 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 kura yenu. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa nitaomba mwalimu mkuu, hiyo wanafunzi wenye wako kwa kiwanja pale watoke kwa kiwanja, mimi niende na hii wazazi tuongee kwa kiwanja pale.
Hiyo tano tena.
Wamama wasimame upande hii kwa groups ya 10 10, wanaume 10 10, alafu baba wasalamie waende.